Na pia najua kuna chaguzi ambazo mnazitazamia kuzifanya kuhusiana na uongozi wa walimu.
Naam.
Hivi sasa tukizungumzia ufadhili wa masomo, hali iko vipi kule shuleni? Wanafunzi wote wapo au ni hekaya tunazozisikia hapa mitaani?
Labda ni hekaya za Abunuwasi.
Ndio.
Kwa hivyo ndugu yangu, kuheshimu utamaduni na desturi za Afrika, mwanzo lazima nilete salamu kwenye studio hizi.
Ndio. Naam, shukran sana.
Nilete salamu kutoka kwa walimu wote kwenye taifa letu ambao wanatutizama asubuhi ya leo. Vile vile haswa kutoka gatuzi la Murang'a, walimu wote wa sehemu za Kangema, Kahuro, Mathioya, Murang'a East, Murang'a South, Ithanga Kakuzi, Gatanga na nikisahau Kandara, nikirudi watanipiga mawe kweli kweli.
Ndio. Utapigwa mawe bila shaka.
Na pia walimu wa shule ya upili ya Kaharo mahali ambapo nafunza, naleta salamu zao.
Asante, tunashukuru.
Unapoangalia mada ambayo tunazungumzia leo, hatihati ya ufadhili wa shule zetu, ni mada ambayo inagusa sehemu za ndani sana.
Ndio.
Kwa sababu kumekuwa na sintofahamu, kumekuwa na ile hali ya kutoelewa kwa wazazi na hata kwa jamii nzima.
Naam.
Ningependa tu labda kidogo tu kabla ya kujibu niseme mambo mawili mkiniruhusu.
Naam.
Ya kwamba wanasema mgala muue lakini haki yake mpe.
Bila shaka.
Rais wa pili wa taifa letu mwenda zake Mwai Kibaki mwaka 2003 alihakikisha kwamba amekuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na elimu ya bure kwenye shule za msingi. Pindi muda ulivyozidi kusonga mwaka 2007 tena ndiye huyo tukaona amesonga mbele kidogo kuhakikisha kwamba tuko na kile kwa kimombo wanaita affordable secondary school education.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba ni mpango ambao ulianzishwa na watu ambao walikuwa na nia njema. Tuliona kwamba watu wengi sana, watoto wengi sana, kwa sababu ndizo enzi zetu hizo, walikuja na wakajiunga shuleni kwa sababu ya kwamba walijua masomo sasa ni bure.
Ndio.
Lakini swali ambalo ningependa tujiulize kama taifa, kila mahali wanaandika wanasema kwamba ni free primary ama free basic education. Masomo kweli ni bure? Kwa sababu nadhani hapo ndipo waasisi wa katiba kidogo naona walituchenga. Unaposema kwamba masomo ni bure, ni kumaanisha kwamba washikadau wote wanakuwa na ile hali ya kwamba sasa si basi masomo ni bure jamani. Kwa hivyo hata serikali wakati ambapo inafanya bajeti na kila kitu, unapata kwamba ule mtazamo wanapatia kwa elimu, hasa kwa ufadhili, kuna ule mtazamo wa kwamba elimu ni bure. Mzazi naye anajua kwamba sasa jamani elimu ni bure, mbona tena mnatusumbua kuhakikisha kwamba tunafanya mambo kama haya? Kwa hivyo ni kweli ya kwamba kwenye shule zetu ambazo tunafunza kama walimu, na ningependa kushukuru kwa kutupatia fursa kama hii, kwa sababu sisi tunatagusana moja kwa moja na wale wanafunzi, tunatagusana moja kwa moja kama walimu wa darasa na wazazi. Ni kwamba vile mwenzangu amesema, ule mgao wa fedha ambao unapaswa kutoka kwenye serikali kuu kwenda kwa shule zetu ni mgao ambao unachelewa. Utapata jambo moja wanazungumza kwenye televisheni ya kwamba wamepatiana asilimia 50 kwenda kwa shule zetu, lakini kweli ni kwamba asilimia ambayo inafika kwenye shule zetu ni asilimia ndogo sana. Na mambo haya basi unapata athari inaenda moja kwa moja hadi kwa mzazi na pia mwanafunzi. Na labda kwa ufunguzi wangu ningependa kusema kwamba jiulize ni kwa nini pindi tunapofungua shule juma la kwanza wanafunzi wanafukuzwa nyumbani. Ni kwa sababu walimu wakuu na usimamizi wa shule wanashindwa kufadhili maswala ambayo yanapaswa kutumika pale shuleni, yale maswala ya kimsingi.
Ya kimsingi haswa.
Kwa hivyo wakati wanafukuzwa nyumbani ni kumaanisha kwamba sisi kama walimu tutapata muda namna gani kuhakikisha kwamba silabasi inasonga vizuri, ule muda ambao tunapaswa sisi kama walimu kutagusana na wale wanafunzi, kile kwa kimombo wanaita contact hours ama contact period inakuwa reduced so much. Kwa hivyo unapata hata sisi kama walimu katika kuhakikisha kwamba ule umilisi na ufunzaji wa silabasi unaathirika pakubwa zaidi kwa sababu ya masuala ya kuhakikisha kwamba ule mgao wa fedha haujatoka vile ambavyo unastahili moja kwa moja kutoka serikali kuu. Ndugu yangu, nashukuru.
Naam. Shukran sana kwa kauli hiyo. Pia tutakuwa tunazamia hilo kwa kina ili tuweze kufahamu mmejiandaje pia kwa mitihani ambayo inakuja.
Naam, naam.
Najua ndo muhula wa tatu.
Naam.
Mwalimu Nicholas, karibu sana.
Naam.
Najua unatoka katika shule ya kutwa, shule ya umma.
Nashukuru sana. Naam.
Hali ikoje kule?
Asanti sana.
Naam.
Kwa mwaliko huu.
Ndio.
Pia nipokeze salamu kutoka Nyandarua na hasa kutoka shule ya upili ya Satima.
Ndio.
Shule ya kutwa ulivyosema. Niseme kwamba nimekuwa nikisema kuwa elimu katika Kenya ni mfirisi, yaani imefirisika. Maanake unapata kwamba wenzangu washasema kuwa kuna huo mgao ambao unatarajiwa kuwa na unafaa kuwa 50 30 20, asilimia 50 muhula wa kwanza, asilimia 30 muhula wa pili, asilimia 20. Lakini kwa sasa hizo pesa hazifiki.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba hasa Nyandarua hivi karibuni kuna basi hata lilikuwa lishapelekwa mnandani. Kwa hivyo auction ili pesa za kugharamia mahitaji ya kila siku shuleni yaweze kugharamiwa.
Ili pesa iweze kupatikana,
Hebu ona, kuna walimu walioajiriwa na shule, kwa sababu unajua kwamba walimu hawatoshi, wale walioajiriwa na tume ya uajili ya walimu. Inabidi shule iweze kuajiri walimu wengine. Hizo pesa unapata pia hazipo.
Hazipo.
Wale walimu pia wanafaa kulipiwa SHA. Unaona?
Ndio.
Wanafaa kulipiwa.